Kitendo hicho ni kizuri sana kwa maendeleo yako wewe binafsi. Ujue kwa nini? Kwa sababu kusaidia watu kutakufanya wewe uwe na furaha zaidi. Na wewe ukiwa na furaha zaidi itakufanya upende maisha yako, utapenda kazi yako na kuiboresha pia. Ukiiboresha kazi yako itaboresha maisha yako. Ina maana kila kitu kitaanza kwenda vizuri kwenye maisha yako. Kwa sababu unaposaidia mtu, nimesema unapata furaha, unapata furaha kubwa sana. Unapokuwa na furaha, mara nyingi vitu vyako vinaenda vizuri. Kila kitu unachogusa unaona kinaenda vizuri. Hata kazi yako utaanza kuipenda kwa the way ambavyo inakwenda na kila kitu kinavyokwenda sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa unaifanya kazi yako kwa furaha zaidi, ina maana ufanisi utaongezeka, uzalishaji utaongezeka, bila shaka faida itaongezeka. Na faida ikiongezeka, ina maana itakuongezea furaha zaidi na itaboresha biashara yako na itaboresha maisha yako na ya wanaokuzunguka pia. Lakini kumbe huenda chanzo ilikuwa ni kusaidia watu wengine. Kumbuka hata ile research ambayo imeonyesha wafanyakazi wanaosaidia watu wengine mara nyingi ni wafanyakazi wenye furaha maeneo yao ya kazi. Hata siku za Jumatatu pia wanakuwa wana furaha tu.